Ukishavuka ule mlango wa kioo, jamani, kuingia huku, upitie hapa, upitie kule, kote kuna kioo. Ukiingia tu huku ndani, cheo chako, nafasi yako ya kazini, wewe ni mkurugenzi, wewe ni founder, president, the owner, the share, not the shareholder but the sijui. Wewe ndio kila, lakini ukifika hapo hatukutambui hivyo. Sisi tunatambuana wote kama watoto wa Mungu. Na tafiti zinaonyesha kabisa moja ya mfumo wezeshi wa Kikristo ambao umefanyiwa utafiti na kuthibitika kwa kipindi kirefu cha muda ni mfumo wa makundi ya kanisa la nyumbani kupitia seli. Mfumo huo unakuza kanisa, kunakuwa na watu ambao wanakuwa, sio wanaovimba, watu wanaokua. Kuna tofauti nilikwambia ya kuvimba, kufura na kukua. Sisi hapa hatutaki kuvimba. Kanisa linakuwa kwa wanaookolewa. Kwa hiyo, kwa nini seli za nyumbani ni sehemu bora zaidi ya kukuza kanisa la Kikristo? Jambo la kwanza, mfumo wa vikundi vya namna hii hutoa sura halisi ya ushirika, fellowship. Mfumo wa vikundi vya namna hii hutoa sura halisi ya ushirika kuliko katika kanisa kubwa. Na ndugu zangu, niwaambie ukweli, watu wanahitaji kondoo wenzao, fellowship. Kwa sababu ukikaa hapo unajisikia kwamba hawa ni wenzangu. Ushirika wa kweli unakutengenezea mahali pa kushirikisha mawazo, mahali pa kupata joto la wengine kama wewe, lakini pia uwanja ambao una watu wa kujali na sehemu ya uponyaji. Si ndio? Mnapokaa wale watu 6, 7, 10, 12, unajisikia jamani kuna joto, si ndivyo eh? Kwa sababu unasikia kuna watu ambao tunaweza tunaangaliana macho. Sasa hivi nyinyi wote mnaangalia mbele, mnaniangalia mimi. Lakini tukiwa kwenye kikundi cha sisi tunakaa mduara, tunaonana. Si ndio eh? Tunaonana, tunasikia kwamba huyu ni ndugu yangu, sehemu ambayo mtu anaweza akanijali. Sehemu ambayo na mimi ninaweza kupata watu kama mimi. Lakini pia kwa nini seli za nyumbani ndio sehemu bora zaidi ya kulikuza kanisa la Kristo? Jambo la pili, mazingira ya nyumbani ambayo ni ya utulivu yanatoa uwepesi wa majadiliano kwa uhuru na ushirika kwa kila mmoja. Mnaweza mkajadiliana na kuongea chochote, mkasema kila kitu. Hapa tukimaliza ibada wewe utakuwa umeongea, tutamaliza ibada na tutaondoka, hutasema kitu. Lakini sio kwenye seli. Kwenye kikundi cha seli tutasema na mimi nina jambo la kusema, na mimi nina kitu cha kusema, au sivyo watu wa Mungu? Wote tukawa na mahali ambapo tunaweza tukasema jambo. Mazingira hayo ya nyumbani ambayo yametengenezwa yana utulivu, yana wepesi, mahali ambapo unajisikia vizuri. Na nilikwambia wakati uliopita ya kwamba ni rahisi kumwambia mtu karibu nyumbani kwangu kuliko kumwambia karibu kanisani kwetu, kwa sababu kama ni jirani yako anaona kwamba ni kitu, wala hata waza kwamba unataka kubadilisha imani wala nini, atawaza huyu mtu ananijali, ananipenda, anataka nifike nyumbani kwake. Sasa akifika nyumbani kwako akute tena upendo uliozidi kuliko wa maneno yako, upendo wa Yesu Kristo. Sina kwambia huyo mtu atabadilishwa kabisa na maisha yake yatakuwa tofauti, na wewe utakuwa tayari umeifanya kazi ya Bwana. Hebu sema tena, Ee Mungu Baba, nisaidie kutengeneza mazingira ya nyumbani kwangu. Kabisa, kiwe kituo cha seli, mahali ambapo mtazungukia na ibada itafanyika. Hata yule ambaye asingependa kuwa sehemu ya kanisa anaweza kujisikia huru katika mazingira rafiki ya kikundi cha seli. Kwa hiyo tengeneza mazingira ya nyumbani kwako yawe mazuri, ili kila mmoja aweze kujisikia kuweza kukaa hapo. Lakini jambo la tatu, kwa nini seli za nyumbani ndio sehemu bora zaidi ya kulikuza kanisa? Mikutano ya kwenye seli Kule nyumbani kwa namna ya pekee sana inahusika na maeneo muhimu matatu muhimu yanayomhusu mtu yoyote ambaye anampenda Bwana. Maeneo matatu. Eneo la kwanza, kuguswa ndani au kufikiwa ndani. Eneo la pili, kuguswa nje au kufikia walio nje. Tatu ni kumgusa aliye juu au kumfikia aliye juu. In reaching, out reaching and up reaching. Kwenye kikundi kile kidogo ni rahisi sana kuona matokeo katika maeneo hayo matatu. Katika kugusa ndani, ni ile namna ya Mungu kugusa na kusema na moyo wa mtu kupitia neno lake. Unapolisikia neno la Mungu unasikia mguso wa ndani. Mimi naamini hata sasa kuna mtu anapokea mguso wa ndani. Anaguswa ndani kwa sababu neno la Mungu lina nguvu. Neno la Mungu lina uwezo wa kupenya, kugawanya mifupa na nyama na kila kitu na mafuta yake, likaingia mpaka ndani huko. Kwenye kikundi kile cha seli ni mahali pazuri sana kwa ajili ya jambo hilo. Seli ni kundi la pekee sana ambalo linaweza kuwa na mfumo wa fundisho endelevu kutoka katika neno la Mungu lenye mtiririko ambao unasababisha mguso wa pekee kabisa katika moyo wa mtu. Na sisi tumesema ni mahali ambapo tutakuwa tunatumia utaratibu ambao ni wa kuendelea. Na sehemu hiyo ni rahisi wewe kuweza kupata uwanja mkubwa wa kupokea mambo kwa wepesi, kwa sababu unamsikia mwenzako akiongea na wewe unaweza kaongea na kwa pamoja mkashirikishana. Lakini katika kugusa nje, outreaching, kundi la seli lina mfumo wa pekee sana wa kugusa maisha ya wanaowazunguka, wale wanaokuzunguka katika kikundi chako, lakini pia wale wanaokuzunguka katika nyumba na eneo unaloishi, kwa sababu uwanja wa seli ni wa pekee kabisa. Mtu anaposhirikisha ushuhuda wa maisha yake, akielezea ushindi aliyoupata au changamoto alizozipata akiwa mahali pale, nataka kuambia kuna nguvu katika kutamka lile ambalo Bwana amekufanyia na wenzako wakakusikia. Ndugu zangu, usidharau ushuhuda wako. Ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Haleluya! Hebu watu tuseme neno la ushuhuda wao.
Neno la ushuhuda
Sasa ni la kwako, sema neno la ushuhuda wangu
Neno la ushuhuda wangu.
ni nguvu ya ushindi. Unapomwelezea mtu jinsi ambavyo Bwana alinitokea akanifanyia hiki na kile na kile, nilimwomba Bwana nilikuwa kwenye mazingira magumu. Unajua, na yule anayekusikiliza pale anakuangalia uso na anakuona kwa karibu, tofauti na ile ambapo wengine wako nje wanione na nini, lakini mko pale pamoja. Unajua, ukimwangalia mtu machoni unamsoma mpaka na moyo, eh? Si unafahamu, eh? Na hasa kama mmeshakaa pamoja, mmeelewana kwa muda mrefu, ni rahisi kuelewana jinsi ambavyo mtu anasema jambo. Neno la ushuhuda wako lina nguvu kabisa ya kumsaidia mtu na kumjenga mtu na kumbadilisha mtu. Yule anayekusikiliza pale kwa habari ya uwezo wa Mungu kujibu, wale wanaotoka nje ambao wamjibu Bwana, ambao wakija kusikiliza ambao Bwana anabadilisha maisha. Na wanasema ya kwamba ushuhuda wa mtu unayemfahamu una nguvu sana kuliko ushuhuda wa mtu usiyemjua kabisa. Ukiwa pale na wale watu maneighbors wako ambao wanakujua, wanakufahamu, wanayafahamu maisha yako na wanakuona unaingia na unatoka, alafu wanasikiliza ushuhuda wako, unawaambia jinsi ambavyo Bwana amefanya, wanasema hivi, kumbe matokeo yake ndio hivi. Huo ushuhuda una nguvu, ni rahisi kuupokea na kuukamata na kukubali kile ambacho Bwana amekifanya ndani ya maisha yako. Lakini jambo la tatu, katika kumgusa aliye juu, kundi la seli linatengeneza mazingira mazuri sana ya kukubaliana katika maombi kwa jinsi ya pekee ili kuweza kumfikia Mungu na Mungu kwa njia ya maombi. Si yeye mwenyewe amesema niite nami nitakuitikia. Haleluya. Anasema hata wakati ulio mgumu kabisa, anasema niite nami nitakuitikia. Na neno lake linasema walipo wawili au watatu wamekusanyika kwa ajili ya jina langu, Bwana anasema na mimi niko katikati yao. Oh, haleluya. Alikuja dada mmoja hapa, namfahamu, na anapenda kuja hapa mara nyingi, na wala si wa imani hii kabisa, lakini anampenda Bwana. Akaja akaniambia, mchungaji, nilikuja tu niingie kanisani ili nikae niombe kwa sababu ya jambo ambalo limetokea kwa dada yangu, lakini kwa sababu nimekukuta hapa, naomba tushikane mikono tuombe kwa ajili yake. Sasa hivi yuko kwenye chumba cha theater. Tukashikana mikono, tukamuombea, tukamtamka, tukamwambia Scholastica, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu ana nguvu. Yule akida alimwambia Yesu, huna haja ya kuja nyumbani kwangu, sema neno tu na jambo litatokea. Tukatamka, tukamwombea. Usiku, nimesoma message asubuhi. Usiku yule dada akanitumia akaniambia, mchungaji, huwezi kuamini Scholastica yuko vizuri na kila kitu kiko sawa na amekaa sawa sawa. Nikasema wewe Mungu unayejibu maombi watu wanapokuita. Ndugu zangu, Mungu anaweza. Mgeukie mwenzako mwambie usikate tamaa, Mungu anaweza. Unapokuwa kwenye hicho kikundi cha seli, mkakaa pamoja mkamuita Bwana, Bwana anaweza. Na niwaambie ukweli, hapo ndipo mahali penye uzima. Nilisema Jumapili iliyopita, palipo na uhai pana upendo. Palipo na uhai pana nini? Pana upendo. Na palipo na upendo pana nini jamani? Pana uhai kabisa kabisa. Hebu tengeneza mazingira nyumbani kwako. Kataa vitu vingine vyovyote ambavyo vinataka kusababisha nyumba yako isiwe na uhai. Kabisa, kataa kabisa mambo yote yanayoleta hasira, chokochoko za ajabu ajabu na vitu vingine. Kataa kabisa. Tengeneza nyumba yako hiyo mazingira yaliyojaa upendo ili uhai uwepo. Na mimi nikwambie, hakuna mtu anapenda kukaa mahali pasipo na upendo. Muulize mwenzako, wewe unapenda kukaa mahali pasipo na upendo? Kila mtu anataka kukaa mahali kwenye upendo kwa sababu kuna nini jamani? Kuna uhai kabisa. Kabisa. Nilisema asubuhi tafiti ilifanyika kabisa, yani kwenye wakachagua nyumba mbili. Nyumba moja ina figisu mzee, yani kuanzia asubuhi wao ni kutukanana, ni mambo ya ajabu. Mtoto akija huku teke, paka akipita, yani hivyo, yani kumekaa hivyo. Wakaweka maua pale kwenye hiyo nyumba. Halafu na hii nyumba nyingine watu wanapendana, kila mtu anamsalimia mwenzake habari za asubuhi, shalom. Sijui salamu yake. Shalom. Umeamkaje mwenzangu? Unapendeza, unaonekana mzuri. Wewe mzuri kuliko malaika, utafikiri amewahi kuona. Lakini hivyo. Yaani hiyo nyumba iko hivyo, wakaweka na huko maua. Yaani ile nyumba ya figisu ile ambapo watu walipigana yale maua yalisinyaa mapema kabisa. Lakini ile nyumba yenye upendo, halo, habari za asubuhi, sijui hata hewa yao inakuwa ya tofauti. Yaani yale maua yakakaa muda mrefu kabisa, yakawa na muda mrefu kuliko ya ile nyumba iliyosinyaa. Ndugu zangu, nyumba yako isiyo mahali vitu vinasinyaa. Mwambie mwenzako, nyumba yako isiyo mahali ambapo vitu vinasinyaa. Vitu vipokee uhai kabisa. Hata nyumba hii ya Bwana tunasema ya kwamba hii ni nyumba ya uhai, ni nyumba ya uzima. Mtu hapaswi kuja hapa alafu atoke tena akiwa ameumizwa au amekaa katika hali ambayo imekwenda tofauti. Hapana, hapa ni mahali pa uzima, mahali pa uhai. Kanisa la Bwana tuseme amina. Mahali pa uzima, kwa sababu nilisema sisi kila mmoja ametoka kona yake. Baba yetu mchungaji alikuwa anatuambia kila mtu ametoka kwenye shimo lake, kila mmoja hapa. Kuna mwingine ametoka kwenye mazingira ambayo nyumba yake ndio kama hivyo sasa. Haambiwi neno lolote zuri. Lakini nategemea nikija hapa nitakutana na ndugu zangu watanielewa. Mtu anaweza akanikumbatia. Mchungaji anatuambia hapa, mgeni simama. Anambia jamani, mkumbatie mgeni. Mtu anamwangalia mgeni alafu anageuka Nyumba zetu kule tunakotoka tunatamka uzima na uhai uwepo katika hizo nyumba zetu, ili kwamba seli inapoanza pale, hiyo seli ikue, isisinyae, ikue, ifanye vizuri. Weka mkono kwenye moyo wako, sema: Ee Mungu Baba, katika jina la Yesu natengeneza mazingira ya nyumbani kwangu kwa ajili ya kuikuza seli. Na unajua mahali kama hapo ni rahisi kushirikisha mahitaji yako kabisa. Mahali penye upendo, hata kushirikisha hofu zako. Kwa sababu unajua hao watu wananielewa. Kuna mtu hawezi kusema kitu chake chochote kwa sababu hajapaamini mahali hapo, lakini tukitengeneza mazingira mazuri, anakuwa mwepesi kusema jambo lake. Yule ambaye familia yake iko mbali athubutu siku moja kusema seli yangu ndiyo familia yangu Arusha, ndio mahali pangu ambapo ninajisikia vizuri. Bwana alisaidie kanisa lake. Tunapoenda na wimbi hili, asibaki hata mmoja nje, kwa sababu Bwana anataka atukusanye kama mama kuku anavyokusanya vifaranga vyake. Kama kanisa la mahali pamoja, tunamtia moyo kila mmoja kuwa kwenye kikundi cha seli. Tutakutambua si kwa ushirika wako wa ibada ya Jumapili, tutakutambua kwa ushirika wa kikundi cha seli unachoabudu. Hapo ndipo tutakutambua. Na niliomba ibada ya kwanza na nikaendelea kusema, hasa sisi ambao ni Wakristo wa muda mrefu, kaa kwenye seli na zoni ya eneo unaloishi kabisa. Kuna watu wengine hataki kukaa kwenye hilo eneo, anasema nimezoea kanda yangu. Umezoeaje kanda yako? Kanda haizoelewi. Hilo ni kanisa la Bwana, hatupaswi kulizoea kabisa. Hiyo that's a holy ground. Hiyo ni sehemu takatifu ya kimungu. Taka kujiunganisha na Mkristo mwingine ambaye anasema mimi ni mtu wa Bwana katika eneo lako hilo, kwa sababu tunapoacha kufanya hivyo, wale Wakristo wa zamani wapya wanatushangaa, wanasema ah, kumbe na hapa kuna watu wagumu namna hii. Basi na yeye anaacha kufanya vizuri. Tusiwasababishe wengine wasifanye vizuri. Mgeukie mwenzako mwambie usiwe sababu ya kusababisha mwingine asifanye vizuri. Usiwe sababu kabisa kabisa. Sisi wote tuwe sababu ya kusababisha kila mmoja afanye vizuri. Nataka nikuombee Bwana isimike miguu yako kwenye seli.
Through the eyes of men, it seems there's so much we have lost. As we look down the road where all the prodigals have walked.